Yo, what's up 244 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya media. Moja kati ya story ambayo inazidi kutrend kinoma noma ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Sean Combs, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama P.DIDDY, lakini pia mtu mzima Harmonize Rajabu Abdulkahar, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitrend sana this time around katika mipaka ya 244 Bongo Tanzania. As we all know, mwaka 2021 mtu mzima Harmonize alifanya tour yake nchini Marekani ambapo aliweza kutembelea majimbo tofauti tofauti, lakini kambi kubwa aliweka katika eneo la Phoenix Arizona nchini Marekani. Sasa kunayo taarifa ambayo tuko nayo mezani na tazidi nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen. Mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section, kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama tashajiunga na sisi na zile information zote kama ambazo una deserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma inamhusu mtu mzima Harmonize. As I told you before, Harmonize ni moja kati ya wasanii kutoka ndani ya mipaka ya 244 Bongo Tanzania ambao tayari wameshafanikiwa kwenda kuweka kambi nchini Marekani kwa takriban miezi miwili, ambapo alikuwa akifanya ziara zake za kimuziki, lakini pia kuna maandalizi ya album ambayo aliandalia akiwa nchini Marekani katika jimbo la Arizona, ambapo sehemu hii alikuwa akiandaa na producer kutokea Australia, lakini pia amekuwa akifanya kazi Tanzania, wengi tukimfahamu kama Mr. Simon. Tunafahamu katika tour hiyo aliambatana mtu mzima Ibra all the way from Konde Gang, mmoja kati ya masaini wa Konde Gang, lakini pia aliweza kufanya partnership na Sik Viala all the way from Ghana, ndio watu ambao walikuwa wakimwandalia zile shows, lakini pia kuandaa posters na matangazo na endorsement deals zote ambazo alizipata akiwa Marekani. Sik VR all the way from Ghana ndio walikuwa wakisimamia mchongo huo. Tunafahamu Harmonize alipata wasaa kuweza kufanya show mbalimbali, show tofauti tofauti ambazo ziliweza kumkutanisha na wasanii wakubwa. Kesi no, moja kati ya story ambayo inasambaa mapema leo katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Sean Combs, wengi tukimfahamu kama Puff Daddy P.DIDDY, moja kati ya watu ambao wako behind bars this time around. Tunafahamu mtu mzima P.DIDDY this time around yupo nyuma ya nondo kwa ajili ya kuweza kusubiria kusikilizwa kwa kesi zake ambazo zinahusiana na yeye kuweza kuandaa karamu mbalimbali, nazungumzia mapati na matafrija tofauti tofauti ambayo kwa mujibu wa vyombo vya habari ni kwamba tafrija hizo zilikuwa sio tafrija ambazo zinaendana na maadili, zilikuwa zina ruhusu vitu ambavyo ni kinyume na utaratibu na vitu fulani kaa hizo. Lakini pia kunavyo vitu vingi kuwemo kuweza kuwafanyia vitu ambavyo sio wanawake zake, akiwemo mtu mzima Case ambayo video imevuja mwaka huu ikimuonesha akiwa anamfanyia vitu ambavyo sio mtu mzima Case. Kuna vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen this time around. Naomba zidi kukaa karibu na mimi, nitazidi kuku bless na kile chote ambacho na deserve kukipata. Bana, kunazo picha ambazo zinazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kipindi hicho mwaka 2021 akiwa bado ameweka bleach yake kichwani, alionekana katika picha ya pamoja na mtu mzima Sean Combs Diddy. Haijafahamika ilikuwa ni kwenye sherehe gani au ilikuwa ni kwenye tukio lipi, lakini ni picha ambayo inasambaa kwa kasi this time around katika mitandao ya kijamii. Na moja kati ya wasanii ambao walishatajwa kukutana na Diddy ni pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kutokana na ambavyo yeye amekuwa akijiita siku za hivi karibuni. Ni moja kati ya watu ambao alishawahi kutajwa, lakini kwa upande wake anasema kwamba kitu ambacho kilitokea kwenye upande wa nyumba ya Diddy au ambacho walikifanya kwa Diddy ni vitu ambavyo haviwezi vikawekwa wazi na haviwezi vikarekodiwa kutokana na sababu za kimaadili na vitu fulani kaa hizo. So let us well and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho kinazidi ku make headline this time around Ni kile ambacho kinamhusu mtu mzima Jeshi Tembo Siore klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Siore klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kuonekana katika picha ya pamoja yeye pamoja na mtu mzima Sean Combs, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo amekuwa akitafutia ugali kama Diddy, moja kati ya mapioneer au tunaweza tukawaita mafounders wa klabu ya Bad Boy Entertainment ambayo alianzisha mwaka 1990, huku ikiwa amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti akiwemo Mary J Blige, lakini mtu mzima Usher Raymond wa nne, wengi tukimfahamu kama Usher, pia ni mmoja kati ambao wako side ya lebo hiyo ambayo kufanya kazi pia na B.I.G Notorious, moja kati ya watu ambao this time around tuko naye duniani kutokana na kwamba aliweza kupokonywa uhai mwaka 1997. So let us well see tuone kitu ambacho kitahappen, lakini kikubwa cha nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo unastahili uweze kuvipata kuhusiana na issue hii. Hatujaweza kuthibitisha kama kweli Harmonize ni picha ya kweli au picha ya kutengeneza, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba picha hii inasambaa kwa kasi, most especially ukipita kwenye page za udaku, most especially kwenye page za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni moja kati ya picha ambayo inazidi kutrend kinoma noma, ikionyesha mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Siore klabu ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide akiwa pamoja na mtu mzima Sean Combs ambaye this time around